Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru na kumtukuza Roho Mtakatifu kwa kuwa yeye ni mwema, ndiye anayetufunulia matendo makuu ya Mungu, si kwa akili zetu. Namshukuru kwa kibali ambacho nimepewa kusimama hapa kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Bwana Yesu asifiwe. Nimetangulia na neno hilo. Kichwa cha somo kinasema kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili. To be born again kwa Kiingereza. Kuzaliwa mara ya pili. Nimeanza na neno la Mungu kama kufungua ni Yohana 12:24. Amini amini nawaambieni, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Lakini somo tutasimama na Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Kuzaliwa mara ya pili. Tunajiuliza kwa nini kuzaliwa mara ya pili? Kwa nini kuzaliwa mara ya pili? Nitakwenda kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 5. Inasema, mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu. Yesu ndiye aliyekuja kwa maji na Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana, okay, nitaishia hapo. Nilitaka kugusia tu mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Naamini wote tunaamini hivyo kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Tunasifu, tunaimba, tunalitaja jina lake. Lakini upande wa pili tukumbuke somo letu la leo linasema kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili. Kuna mambo mengi sana tunaweza tukajiuliza kama ni kweli tumezaliwa mara ya pili. Tunaangalia kuna mambo ambayo yanaweza akashuhudia kama tumezaliwa mara ya pili au bado tuko katika mwili. Magonjwa, kuwa chini ya vifungo vya laana, vifungo vya ukoo, familia na mambo mengine mengi. Tukiangalia tunazaliwaje mara ya pili? Ngoja twende kwenye Yohana 3 tukasome kwa Nikodemo ambaye alikuwa ni Mfarisayo, sema ni mtu ambaye alikuwa ana elimu ya sheria, ni mtu ambaye amesoma kama sisi wengine tulivyo. Mambo mengi alikuwa anayajua na mambo mengi alikuwa anayaweza kama sisi tulivyo. Lakini tunaangalia Nikodemo anasemaje. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua kuwa huu mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Kinachokuja ambacho ni kawaida, tunasoma kila siku, watumishi wa Mungu wanasimama wanaeleza jambo lile lile, lakini swali linarudi pale pale. Kama Nikodemo pamoja na elimu yake alibaki hana majibu, kwa sababu aliutegemea mwili, alitegemea akili zake, labda alitegemea PhD, labda ni dokta wa falsafa au ni profesa wa kitu chochote kile, lile likamtatiza. Yesu anamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tumezaliwa na wazazi wetu, tumerithi mwili ule ule wa baba yetu Adamu, ambapo tukiangalia hata neno la Mungu linasema bila kuzaliwa mara ya pili, yaani kwa Roho, kukiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, maisha yako, lakini bado halitoshi. Kuna kukiri kwa sababu ya kumaliza tukio lile kwa wakati ule, lakini kuna kuliishi neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu viwili tofauti. Tukiangalia wengi wanakuja wanakiri kwa sababu ni kama wale watu walikuwa wakimfuata Yesu kwa ajili ya mkate, wakishamaliza kula mkate wanapotea, ila wanaulizana leo yuko wapi ili wakale mkate tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si hivyo, hatuishii kwenye kulikiri tu jina la Yesu. Hata mataifa, hata watu wa nje wanakiri, wanasema Yesu ni Bwana. Hata ukienda Waniowani, ukienda Bijampola, watu wanasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, na nyimbo zinapigwa kwenye baa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuishia kukiri tu kwa kinywa kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi haitoshi. Lakini bado yeye anatakiwa aishi ndani yetu, atawale maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, kwa akili zetu hatutaweza vita hizi, vita iliyoko mbele yetu. Kwa akili yetu hatuwezi. Tunarudi tunasema vita vyetu si vya damu na nyama. Ni kweli, vita vyetu ni vya kiroho, lakini kuna nini, kitu gani kinachofanya kazi ndani yetu? Tulipompokea na kumkiri, anaendelea kuishi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa chini ya utumwa, kutawaliwa, kuonewa. Ni jambo la kujiuliza. Maana neno la Mungu linasema mtakuwa mbali na kuonewa. Kama tumezaliwa mara ya pili, ambapo ni kwa Roho Mtakatifu, iweje na haya yaendelee kututawala? Nafikiri ni kufanya tafakari. Hakukosea, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba, na lazima ili tuishi na kufanikiwa, lazima tutembee kwa mfumo ambao yeye ameuweka. Bwana Yesu asifiwe.
Tutaendelea kupoteza, tutaendelea kukosa kibali kwa sababu tuko nje ya mfumo. Tunamwangalia Yesu katika mwili na tunamwangalia Yesu katika roho. Kuna wengine unaweza kusikia wanasema sababu kubwa kwamba Yesu kwa sababu alitoka mbinguni ndio maana aliweza hakutenda dhambi, hakuwa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tunajiuliza kitu kimoja. Kuna kitu cha kujifunza wakati Bikira Maria anapewa message na malaika. Mimba ile ilitungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu alizaliwa katika roho ingawa alibeba mwili. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini huku? Kwamba ili kuweza kushinda ulimwengu, kushinda dhambi, lazima kuzaliwa mara ya pili. Ni kitu kinachofanyika ndani kwa kuamini nguvu inayotenda kazi iliyokuwemo ndani ya Yesu Kristo. Anasema roho yule wa uzima aliyekuwemo ndani ya Yesu Kristo ameniweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Ina maana lazima kuamini nguvu ile, ni imani cha kwanza. Lazima uamini. Na kuamini lazima ni kuishi katika mfumo ule ule. Ni kwamba siwezi kubadilika kwa sababu ninaamini hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kubadilishwa na majira, nyakati, njaa, ugonjwa, mamlaka yoyote iliyopo itakayokuwepo, siwezi kubadilishwa kwa sababu mimi naamini hivyo. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nia ile ile iliyokuwemo ndani ya Kristo ndio nia itakayofanya kazi ndani yangu, kwa sababu moja, yeye anakaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaweza kufanya lolote lile na tukaweza kufanikiwa tukiwa nje ya Yesu. Hatutoweza. Hata tunapewa, kuna vipawa ambavyo tuko navyo, karama zilizopo huwa zinaweza zikatoweka kwa sababu ya hali ile ambayo sisi tunaweza tukaishi kwa kuamini kwamba sisi tuna uwezo zaidi, tumeshafahamu, tunakuwa kama Mafarisayo na Masadukayo. Ni kweli walifahamu sheria, Torati na kila kitu, lakini ziliwasaidia nini? Mungu hakuweko ndani yao. Wao walijawa na sheria. Bwana Yesu asifiwe. Hakukuwa na uzima ndani yao. Walijawa na sheria, hakukuwa na uzima. Lakini leo kwa sababu sisi tumeshazaliwa mara ya pili, tumefanyika wana wa Mungu, ni kweli ndivyo tulivyo. Lakini la pili, tutarudi tunaangalia yale yote yanayofuatana na sisi katika maisha yetu, ndiyo yatakayothibitisha tumezaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe ule msemo wanasema msafara wa mamba na kenge wamo. Bwana Yesu asifiwe. Tunafurahia jina kuitwa walokole, lakini maisha yetu hayamshuhudii Yesu. Kwa sababu Yesu kama ni mzaliwa wa kwanza katika ndugu walio wengi ambao ni sisi, tunaishi maisha gani? Kwa sababu yeye leo ametufanya hivi tulivyo, si kwa akili zetu. Inawezekana hata mimi labda huko nilikokuwa kuna mambo makubwa labda nilikuwa nayafanya kwa ajili ya ulimwengu ule, lakini Yesu kutokana kwamba ni wa thamani, leo kanibadilisha, ninasimama na msifu yeye na mtukuza yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna namna nyingine wapendwa. Kama tulimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tukaenda kwenye ubatizo wa maji mengi, tukasema tumefanyika kiumbe kipya kwa kuuvua mwili wa kale tukauvaa mwili mpya, ina maana tumeuacha mwili wa dhambi. Swali, Haya masengenyo yanatoka wapi? Huu umbea unatoka wapi? Huu mimi ni zaidi ya fulani inatoka wapi? Mimi niwe na nafasi fulani inatoka wapi? Kwa sababu subiri, Mungu ndiye atakaye kukweza. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna, kwa sababu ukijikweza anguko lake kila mtu atashangaa. Ni muda tu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tumefanyika upya, tumezaliwa mara ya pili, kwa sababu kama Mungu ni roho, wamwabudu halisi watamwabudu katika roho na kweli. Ina maana lazima na sisi ndani yetu roho wa Mungu awepo, ili tuwe na mawasiliano na huyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Isiwe ni kwamba tunapokuja tu hapa karibu na madhabahu ndio tunasogea, tunakuwa na roho, alafu baada ya muda tukirudi nyumbani roho ameondoka. Nafikiri itakuwa ni ngumu sana. Nakumbuka mtu alitangulia jana, Mchungaji Ezekiel alisema tutakuwa ni watu wa kuombewa kila siku. Tutakuwa ni watu wa kumnung'unikia Mungu kila siku. Lakini tukumbuke kila kitu kimefungwa ndani ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Angalia nini kinachotokea kwa ulimwengu wa sasa hivi. Kwa sababu ya watu kutokuwa na ufahamu na kufunuliwa neno la Mungu, wanaamini kwamba kuna vifaa ambavyo vinamsaidia Mungu kwenye upako. Bwana Yesu asifiwe. Chumvi, maji, mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kufungwa ufahamu ni watu walioinua mikono wakamkiri Yesu na wanajua wamezaliwa mara ya pili. Unazaliwaje mara ya pili na unaamini kwamba bila mafuta ili tatizo halitaondoka, bila chumvi ili tatizo halitaondoka? Mungu wetu hahitaji vitendea kazi. Wanasema ni vifaa vya upako, vifaa vya upako nafikiri. Kama tulishiriki kufa kwake Yesu na kufufuka kwa njia ya ubatizo, tukauzika mwili wa dhambi, tukainuka na mwili wa utukufu, haya yanatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linataka tafakari. Tujiulize, haya yanatoka wapi? Kwa sababu tunasoma maandiko, Injili ya Yesu tunaiona, tunasema kila siku kwamba sionei haya Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Kuokoka. Tumeokoka kwenye nini? Tumewekwa mbali na kuonewa, tumewekwa mbali na nguvu za giza, kwa sababu ndani yake ndimo ulimo kuwemo uzima, na uzima ni nuru ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini nini? Au tumekuwa kama Nikodemu, pamoja na ubingwa wa sheria na nafasi alikuwa nayo na ukuu wake, walichokuwa wanakaa wanaangalia ni mamlaka, na nafikiri walikuwa wanahisi kwamba Yesu angekuja kuchukua baadhi ya nafasi za kwao, kwamba huyu kama alikuwa ni mkuu wa mkoa, wanafikiri angeeneza ufalme wake, kwamba angechukua. Hawakujua kwamba ufalme wa Yesu ni ufalme wa mbinguni. Kwa sababu kuna kitu ambacho tunaweza tukafikiria, ndio nasema neno la Mungu linataka tafakari. Nikijiuliza kwamba neno linasema, kila mtu aulize nafsi yake, hivi kweli nimezaliwa mara ya pili? Bwana Yesu asifiwe. Hivi kweli nimezaliwa mara ya pili? Tunakuja kila siku kwa ajili ya kupata chakula cha kiroho. Ni kama tunavyosema simu zetu, laptop au nini, kwa ajili ya kuongeza chaji, chaji, chaji kila siku.
Lakini neno la Mungu hilo linafanya nini ndani yetu? Limetubadilisha nini na limefanya nini ili na mataifa waamini kwamba tumezaliwa mara ya pili? Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya nini? Ya mwili. Lakini bado tuko kwenye mwili. Kwa sababu yaangalia hata ndani, kila mtu kuna dhumuni alokuja nalo ndani ya kanisa huko. Amini usiamini. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza ni kuomba Mungu atufungue ufahamu na mafunuo ya Roho Mtakatifu. Hakuna haja ya kumwangalia jirani kwa sababu kusema labda yukoje, anafanyaje, yuko hivi. Hapana. Hauna uwezo wa kumuumba. Na ndio maana Yesu anasema sikuja kuita watu wema, wewe ni mwema. Amekuja kuita huyo unayemuona ambaye hafai. Bwana Yesu asifiwe. Ili azaliwe na Yesu atukuzwe ndani yake. Tunasema tumezaliwa mara ya pili na nuru inang'aa ndani yetu. Angalia matendo tunayoyafanya, je, yanaiwakilisha hiyo nuru ndani ya huduma zetu? Iwe ni praise, iwe ni watendakazi, iwe ni mmoja mmoja ndani ya kanisa, matendo yetu ya kila siku tunayoyafanya yanaiwakilisha hiyo nuru? Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea kumnung'unikia Mungu, lakini kwa sababu hatujui wajibu wetu, hatujui tunatakiwa tusimame wapi, kwa sababu kila mmoja akisimama mahali palipoharibika, hakuna chochote kitakachotokea, hakuna lawama, hakuna shutuma yoyote itakayotokea. Bwana Yesu asifiwe. Amani, upendo uko wapi? Tunda la Roho liko wapi ndani ya kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ili Mungu adhihirike, aonekane, ni upendo utawale. Yesu anasema amani yangu nawapa, sivyo kama ulimwengu unavyotoa. Kwa sababu ulimwengu unavyotoa ni amani inawezekana ya kukuumiza, au amani ili nije nikuombe tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema amani yangu ninavyowapa si kama ulimwengu utoavyo. Tuna amani nafsini mwetu, upendo unatawala katika ndoa zetu, katika kazi zetu, katika huduma zetu. Inafikia hatua hata watu wa dunia wanaweza wakatuzidi, wanakaa wana upendo, lakini sisi tulitumiaje hili neno? Tuliozaliwa mara ya pili au bado ndo tunaendelea kuzaliwa mara ya pili? Kwa sababu kama tuliitwa watoto wa Mungu, leo tunaitwa wana wa Mungu. Ina maana mwana anatambua, manake anaelekea kurithi. Bwana Yesu asifiwe. Kurithi pamoja na Kristo. Sasa tutarithi nini kwa matendo yetu ambayo haya? Neno la Mungu unalitamka, lakini matendo yako yanalisiliba neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu huyo atadhihirika ndani yetu. Je, tutakuwa na nguvu ya kumiliki na kutawala, kutiisha, kuamuru vitu vitokee? Kwa sababu neno linaumba. Maisha yetu yakoje? Je, ni maisha ambayo yako ndani ya Kristo Yesu, au ni maisha ambayo tunahisi kama ni sisi ndo tumejiumba au tumejiweka? Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linataka tafakari. Neno la Mungu linataka liingie, liponye nafsi, tujue, tufahamu. Na rudi kwa mchungaji Ezekiel alichokisema, kujua, kufahamu na kuamini kwamba ni yako. Kwa sababu kama tunaishi kwa imani, kila lililotamkwa ambalo lina pumzi ya neno ya Mungu, ujue ni roho tena ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kama kumiliki tutamiliki, kama kutawala utatawala. Asiyeamini hivyo atabaki hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Ifikie sehemu tujitambue, kwa sababu ni wana wa Mungu. Nini kinafata? Ni warithi. Tunarithi nini? Tunarithi mapepo, tunarithi kukataliwa, tunarithi mikosi, tunarithi vitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Tujiulize, neno hili likaponye nafsi za watu waliokata tamaa. Neno hili mioyo ambayo inaweza tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Tusimtegemee mtu kwa sababu ni laana, tukamwacha Mungu. Anaonekana ndani ya neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna nyingine, hakuna uponyaji nje ya neno la Mungu. Hakuna maisha mema nje ya neno la Mungu. Hakuna ndoa yenye amani nje ya neno la Mungu. Hakuna uzima nje ya neno la Mungu. Tusiwe kama Nikodemo. Elimu tulionayo leo sisi ni kubwa. Tuko chini ya mtu wa Mungu, askofu wetu. Tunamshukuru, amesababisha na leo sisi tuko namna hii. Ni jinsi gani ambavyo tunayasikiliza maandiko na mafundisho yake, Yesu akimtumia. Lakini tunafunuliwa nini? Tunaiona kesho yetu iliyo njema au tumekata tamaa? Je, Mungu wetu au huyu Yesu ni dhaifu kiasi hicho asiyeweza kutenda au kufanya? Hapana. Kama alimfufua Lazaro, iweje ashindwe kufufua yale yaliyokufa kwenye maisha yetu au maisha yako? Iweje? Iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo ndani yake Kristo. Ni nia gani? Tujiulize. Ni nia gani? Ni nia ya kusema huyu naye hivi, huyu naye hivi. Anasema tunaonyana kwa upole, kwa tenzi. Yaani kuna vitu ambavyo tukishafikia level fulani tumekuwa tunabadilika, tunabadilika. Na ndio maana kilichozaliwa na Roho, kwa sababu neno linatakiwa liguse sehemu. Tukizaliwa kwa Roho, kuna tabia za asili tutaziacha. Bwana Yesu asifiwe. Tutaacha. Ukiona una tabia asili, hujazaliwa kwa Roho, bado uko kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Tunazaliwa kwa Roho, lakini bado tuna tabia zile za asili. Tunajiuliza, hata mtu aliyeko pembeni anaweza akasema hivi, yeye anasema neno la Mungu ni moto, ni nyundo. Kwa hali hii kweli? Wa kuhangaika ni watu wa kulaumu, watu wa kusengenya, watu wa kuwasema. Tunaongozwa na mwili, tunaongozwa na mwili. Tunafikaje kwenye kiwango hicho? Nafikiri Matendo ya Mitume nasema Yesu anasema, anawaambia mtakapopokea nguvu mtakuwa mashahidi wangu tangu Yerusalemu, Samaria na mwisho wa dunia. Lakini leo kwa sababu sisi tumezaliwa mara ya pili, tunasema tumeshapokea nguvu, tutakuwa shahidi wake tangu Kahama, Tanzania na mwisho wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Hatusemi tutakapopokea, tumeshapokea nguvu. Ule ushahidi wetu tunauanzia Kahama, Tanzania yenyewe na mwisho wa dunia. Na ndio maana tunatumwa kutoka kwenda nje. Hatutaendelea labda kukaa hapa, iko siku tutatumwa kutoka nje. Tunaona kama wachungaji ambao wako makanisa ya nje. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwaga nao hapa lakini walitoka. Kwa nini? Nguvu walishaipokea. Nini kinafuata? Ni kuwa mashahidi wa Yesu.
kokote watakako kwenda, ili Yesu adhihirike kupitia maisha yao na kazi yao. Bwana Yesu asifiwe. Kama neno la Mungu ni roho tena ni uzima, likafanye kitu leo ndani yetu. Tabia za asili tukaziache, tabia zisizokuwa na maana zenye mzigo kwetu tuachane nazo. Mbegu isipokufa, isipoanguka kwenye ardhi ikafa, haitazaa. Hata sisi kuna kitu kisipokufa, never ever hautatoa kitu chochote kipya. Kitaendelea kuonekana ni cha zamani na kitakuwa hakina kibali. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu tunasema ni roho, ni uzima. Linafanyaje kazi? Huyu Yesu anashuhudiaje ndani yetu? Tufikie sehemu tujue kwamba neno lina nguvu, ni uzima tena tele. Hakuishia kwenye uzima tu, ni uzima tele. Hatuoni shida kwamba kwa nini tuko hapa, labda tunapoteza muda. Tunaona hata mitume waliuliza, hivi na sisi tumekufuata siku zote, tutapata nini? Anasema aliacha baba au mama kwa ajili ya jina langu atapokea mara mia zaidi zamani hizi na kupata uzima na kurithi upate uzima wa nini? Uzima wa milele. Leo kwa neno magonjwa yakimbie. Leo kwa neno yale yote tulikuwa tunayahangaikia ambayo hata mataifa wanahangaikia, iwe ni vyepesi, tusihangaike kiasi hicho. Hatutembei kwenye laana. Tumezaliwa mara ya pili, tumezaliwa kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Hatutumii nguvu zetu, na ndio maana tunafeli. Kila chochote tunachokitaka tunakifanya kwa sababu tunaamini tuna nguvu, kwa sababu tuna ushawishi. Una ushawishi wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna nguvu itendao kazi ndani yetu ambayo ndio tunatakiwa tuiruhusu, tuiachie. Tusiwe kama punda ambaye alimbeba Yesu. Punda anarudi mwenyewe anapigwa mawe kwa sababu Yesu hayupo. Na ndivyo hata sisi tutakavyokuwa au tulivyo. Kama tunamchukua Yesu tunapokuwa karibu na madhabahu, tukitoka tukiwa mtaani tutaendelea kupigwa. Neno linasema kuzaliwa mara ya pili, to be born again, upya, kuvaa upya. Kama mwili, kama Yesu alivyokuja katika Roho, alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Vile vile aliona na sisi asituache tusibakie na ule mwili wa dhambi, kwa sababu kama yeye hakuwa na dhambi na kule kuwa kama Mungu aliona sio kitu cha kushikamana nacho, akaja akauvaa mwili, akausulubisha mwili ule ule wa dhambi kwenye msalaba, tukakombolewa kutoka kwenye laana ya dhambi. Lakini bado kuna mifumo aliyotupa. Aaminie na kubatizwa atafanya nini? Ataokoka. Mifumo ile lazima tunaifuata, kwamba kuna kukiri, kuamini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi. Tendo la tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa kale na kuuvaa mwili mpya ambao sasa ndio mwili wa kuweza kupambana na dhambi. Kwa sababu kama dhambi inaendelea kukutawala, ule mwili wa kale bado haujavuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama yeye alivyo na sisi ndivyo tulivyo. Kama ni wana, tumesema ni warithi. Tunarithi pamoja na nani? Na Yesu. Tunarithi nini? Tunarithi mikoba ya babu zetu. Tunarithi ndoto mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wana, tunarithi kama Yesu. Nia ile ile iliyokuwemo ndani ya Kristo ndio nia ambayo inatakiwa ifanye kazi ndani yetu, kwa sababu roho yule yule wa uzima aliyekuwemo ndani ya Kristo, vile vitu tunavyovihisi kwamba tumevibeba tunavyo, roho yule alishatuweka mbali na hivyo vitu, mbali na dhambi na mauti.
Bwana Yesu asifiwe. Bila kuzaliwa upya, mwenye dhambi ataendelea kudumu katika dhambi na katika hali yake ya kukatishwa tamaa, kukosa matumaini, hali ya kuendelea kuwa mfu kiroho, mtumwa wa dhambi, mtumwa wa shetani, mtumwa wa vifungo vya dhambi, bila kuzaliwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa leo tuzaliwe upya. Mruhusu Roho aingie ndani, avunje kila chochote kilichokuwa kimebaki ambacho kinakufanya kurudi kwenye tabia zile zile, kwamba kile nisichokitaka ndio ninakifanya. Kwa nini? Roho wa Mungu aingilie kati. Tuzaliwe upya ili mwili wa dhambi uondoke. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaamini neno la Mungu li hai, ni roho, leo tuvunje kabisa. Kama kuna agano ambalo jambo lolote, iwe ni agano lolote lilikuwa linaonekana kama ni la thamani kwenye maisha, kama uliliona linaleta kitu chochote ambacho unaona ni matumaini mapya, leo iwe mwisho. Moto ukatawale, ukachome, ukateketeze, kuvunja, kubomoa na kuharibu, kupanda ufalme wa Mungu. Kama nasema ufalme wa Mungu umo ndani yenu, swali anasema Yesu, hauwezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu kama hujazaliwa mara ya. Lakini akawaambia ufalme wa Mungu hauji kwa kuulizwa, umo ndani. Sasa sisi tunakiri ufalme wa Mungu umo ndani yetu. Je, tumezaliwa mara ya pili? Kuna kitu tufanye tafakari, sio vyepesi kiasi hicho. Tukishatimilika ule ufalme ukawa ndani yetu, ndio tutakuwa mbali na kuonewa. Hakuna chochote, vita haitazuiwa vita, ila tutaingia kwenye vita, lakini tutashinda, sio vita itatushinda. Bwana Yesu asifiwe. Tutaingia kwenye vita kwa sababu huyo Yesu wetu anaonekana vipi? Ni pale tunaposhinda, kwamba kila mtu anasema huyo hatoki, lakini unatoka kwa jina la Yesu. Tufanyike upya ndani ya nafsi zetu. Roho wa Mungu atawale mioyo yetu, afungue ufahamu wetu, tujue ni nini tulichowekewa. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu, si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya muda, naona muda umeacha. Tujiandae kwa ajili ya tumtolee Mungu sadaka. Bila Yesu sisi si kitu. Bila Yesu sisi hatuwezi. Tumejaribu mengi, tumeshindwa. Kwa nini tuko hapa? Tujisalimishe, tuache nyavu zetu, tumfate yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukasimame tuweze kuomba. Tumejua inatupasa kuzaliwa mara ya pili, lakini ndani ya nafsi zetu tumeona, tumehisi ni wapi tulipoanguka, ni wapi tulipokuwa tunamkosea Mungu wetu. Kama kuna chochote kilichokuwa kinashika ufahamu, kinashika akili zetu, hatima zetu, ni wakati mwingine wa kukataa, wa kuvunja. Nitakwenda kusoma Isaya 54:14. Tunapokwenda kuthibitika ni kwamba tumetambua kweli, tunawekwa huru, tunakwenda kwenye yale ambayo anastahili Mungu kutupa sisi kama watoto wake, kama wana wake, wana wa ufalme. Anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Twende kuomba.
Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu, leo tumetambua na tumejua kwamba imetupasa kuzaliwa katika Roho. Leo tumetambua imetupasa kuzaliwa mara ya pili katika Roho. Tukujue wewe, tukutumikie wewe siku zote za maisha yetu. Tusimame katika uwepo na nguvu zako Baba. Nuru yako na izidi kutuangazia, tukienda kinyume na kila roho zozote zisizotokana na wewe, roho za familia, roho za koo zetu zinazoshika akili na ufahamu wetu, tusizidi kukutumikia wewe Baba. Kwa mamlaka katika jina la Yesu Kristo, tunakwenda kuharibu kila mpango wowote wa adui uliopandikizwa ndani ya familia yangu, ndani ya watoto wangu, ndani ya kazi yangu, kwa sababu Roho wako, Roho wa uzima aliyekuwa ndani ya Kristo, ametufanya leo kuwa huru mbali na dhambi na kuonewa. Nitakwenda kurudia maneno haya. Kusema, Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo tumejua na kutambua kwamba bila wewe sisi hatuwezi lolote. Usiku wa leo tunakwenda kuvunja, kuharibu kila mpango wowote uliokusudiwa juu yangu. Ninakwenda kubomoa kila mamlaka za giza zinazosimama juu ya familia yangu, juu ya afya yangu, juu ya afya yangu, ufikiri wangu, akili yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo nakuwa kiumbe kipya, leo nakuwa kiumbe kipya katika Roho. Roho Mtakatifu anatawala maisha yangu, nimekuwa mpya. Nguvu za giza hazitanishinda, nguvu za giza hazitanishinda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninavunja kila maagano yoyote yanayoshikilia familia yangu, watoto wangu, kazi zangu, biashara yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ziondoke, zitoweshwe katika jina la Yesu, zisionekane tena katika maisha yangu. Nikutumikie wewe, wewe pekee, katika jina la Yesu. Ninavunja vunja kila mashambulizi yoyote yaliyokusudiwa, yaliyoandaliwa, roho za ajali, roho za kuharibu mimba, roho za kukataliwa, roho za mikosi, navunja kwa jina la Yesu. Neno lako ni moto, neno lako ni nyundo. Ninavunja, ninaponda, ninaharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Niwekwe huru leo. Kila chochote kilichoshikilia ufahamu wangu, watoto wangu, katika jina la Yesu ninabomoa, ninavunja hizo mamlaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mimi ni mpya, mimi ni mpya leo. Ninakutukuza wewe Mungu wangu, sifa na utukufu ni kwako siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu, amen.